Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tutafanya French toast, yani baked French toast. Na kama huja subscribe kwa hii channel yangu, please subscribe na utaipatia video hii ni thumbs up inshallah. Tutatia mayai matatu kwenye bakuli kubwa, kisha tutayapiga mayai mpaka yachanganyike vizuri. Tukishamaliza kuyapiga mayai, tutatilia sukari vijiko vya kulia vijiko vitatu. Tutachanganya mpaka tuone sukari imeanza kupotelea kwenye mayai, alafu tutamiminia kikombe kimoja cha maziwa. Haya maziwa kikombe kimoja ni 200 ml. Tutaweka pembeni, kisha tutachukua baking pan, tutapanga slice zetu za mikate kwenye baking pan. Ni vizuri kwenye baking tray yako uipakie siagi kwa chini pia, ili mkate usiweze kushikana na pan yako. Basi tukimaliza kupakia Blue Band, tutanyunyizia cinnamon powder, alafu tutatengeneza layer nyingine ya mkate. Leo mimi nitatengeneza at least layer mbili, lakini unaweza kutengeneza more layers. So tutapakia siagi kwenye hii layer nyingine, alafu kisha ule mchanganyiko wetu wa mayai, maziwa na sukari tutaumiminia kwa juu. Basi mkate utakuwa umeloa wote maziwa pamoja na mayai. Kisha tutanyunyizia cinnamon powder na sukari. Mimi napenda sukari ya juu kwa sababu nikiweka kwenye oven na nitaka ifanye kama kucaramelize vile kwa upande wa juu. Kisha tutaitia kwenye oven for 10 minutes. Na after 10 minutes unaona mashallah French toast yetu iko tayari. So tutaislice slice vile unavyotaka. Mimi nimeislice kulingana na zile slice za mkate vile zilivyo. Alafu tutaplate. Mashallah, hii ni recipe ni nzuri sana. Watoto wangu walivyokuwa wanakula, walikuwa wakila huko wakiniambia, "Ma, hii ni tamu, ina taste kama podini vile." Na naam, ni kweli ina taste kama podini mashallah. Naona chini vile imeiva, imeiva vizuri mashallah, na huu ndo upande wa juu pia imeiva vizuri sana sana mashallah. I hope mutatry, hii ni recipe nzuri sana. Karibuni.